Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule pamoja na miradi mbalimbali. Hapa ni Longido, eneo la Kitumbeine, katika shule shikizi ya msingi inaitwa Lopoloseki ambayo imejengwa kwa miti. Wanafunzi wamekuwa wakisoma hapa kwa muda mrefu, lakini kupitia fedha ambazo zimetolewa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya madarasa 50, wanafunzi wataondokana na adha ya kusoma katika shule hii mara baada ya ujenzi wa madarasa ambayo yanajengwa eneo hili kukamilika. Imeelezwa kwamba Rais wa Tanzania alitoa milioni 240 ambazo fedha hizo zilitokana na Uviko, lakini pia wilaya hiyo ya Longido ilipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Kitumbeine kutokana na fedha za miamala. Sasa katibu tawala wa mkoa wa Arusha Dr. Athman Kihamia ameweza kutembelea miradi hiyo ya shule pamoja na vituo vya afya kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo utekelezaji wa fedha hizo unavyokwenda.
Kwa hii hapa serikali imeshaona kwamba hii sasa haistahili, kwa hiyo imewaletea madarasa manne. Kwa hiyo kazi kwenu ni kupeleka watoto basi, na walimu wataletwa, madawati yatawekwa. Kwa hiyo wananchi walijenga banda la miti na kuliezeka kwa bati na manyasi ili wasome, kwa sababu hawana uwezo wa kujenga shule ya kiwango kama shule hiyo hapo au kama shule zingine zote. Kwa hiyo pale kwa kweli hali ni mbaya sana, Leprosoki B pale. Lakini sasa serikali yetu chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kupitia fedha hizi za tozo ya miamala, pale pameletwa madarasa manne kwa mpigo, madarasa manne kwa mpigo yanajengwa. Kwa hiyo wanafunzi watasoma kwenye madarasa mazuri yenye madawati na kwenye ofisi za walimu. Kwa hiyo tatizo lile litakuwa limeisha, na kale kadude kalioko pale nje sasa katavunjwa tu kasiwepo, watoto sasa watakuwa wanajidai. Kwa hiyo hiyo sio katika eneo lile tu, hiyo ni karibu mkoa wetu mzima wa Arusha na huenda ni nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni ili mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi. Nisikia hapa mkisifu kwa kilugha, mkisema CCM, mkisema Samia, ni kweli hayo yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wote tumeajiriwa kwa ajili ya kuitekeleza hiyo ilani. Niwaambie ndugu zangu, kwa hapa lengo la serikali kwa hapa, kisa cha kuleta shule shikizi ni kwa sababu watoto wanatembea umbali mrefu kwenda kwenye shule inaitwa Oribomba au Longido, zile ziko mbali sana, kilomita 8 kwenda na kurudi ni zaidi ya kilomita 16 kwa siku. Kwa hiyo serikali kwa nchi nzima ikiwemo hapa ikasema kwamba ilete shule shikizi ili watoto wasitembee umbali mrefu, na madarasa yakishakuwa mengi inasajiliwa inakuwa shule kamili. Kwa hiyo hii ni juhudi za serikali yenu, kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema fedha hizi ni za moto, zisimamiwe kikamilifu. Kwa hiyo mimi ni hilo nizidi kutoa rai kwamba pamoja na sifa nzuri ambayo tunaona mmefanya kazi yenu, lakini hiyo haituondoi kwenye yani haijatupa uhakika wa kwamba tumezisimamia kwa asilimia 100. Kwa hiyo tuendelee hivi hivi, tusimamie mpaka mwisho na ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na kwa upande wa sekondari kwa ujumla wao, kwanza tuipongeze halmashauri ya wilaya ya Longido kwa sababu inajaribu kuongeza nguvu sana katika mabweni ya shule za sekondari ili watoto waweze wasibanane kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila palipoletwa fedha na sisi ni wajibu wetu wanaendelea.
Mimi naitwa Steven Ulaya, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido. Tumeona madarasa yakiwa katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Cha kwanza tumshukuru kwa ajili ya kuja kuona kile ambacho tunaendelea nacho. Lakini pili, tuseme tu kwamba sisi kama halmashauri tumejipanga kuhakikisha kwamba itakapofika tarehe 15 shughuli hizi za ujenzi zote ziwe zimekamilika. Tumeona kwenye baadhi ya maeneo kulikuwa na changamoto mbalimbali, changamoto kama za maji, changamoto za upatikanaji wa tofali, lakini tunapambana kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi zote ili ifikapo tarehe 15 Disemba madarasa haya yawe yamekamilika kama ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla imeagiza kuwa tuwe tumekamilisha.
Jina ninaitwa Jacob.
Ni mwenyekiti wa kamati ya shule Rubomba. Sisi kwetu ni shukrani kwa ajili ya viongozi wetu kuja kututembelea, lakini pia shukrani kwa ajili ya mradi ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan alitupatia kwa ajili ya kukomboa watoto ambao wako porini hivi, kwa sababu ufaulu wa watoto katika kijiji hiki kimekuwa duni sana, na kinachochangia asilimia kubwa ni kwa ajili ya umbali wa shule ambao wanafunzi wako mbali na shule. Lakini tunamshukuru rais wetu kwa kutuletea maendeleo mpaka hapa ndani ya kijiji ili tuweze watoto wetu waweze kufaulu vizuri.